Karibu sana kwenye jioni ya leo Ijumaa, ambayo sisi tunatimiza wiki yetu hapa.
Wiki imekatika hapa.
Wiki siku 5 hii, siku 5 eh?
Ndio wiki.
Ndo wiki.
Ndio wiki hiyo.
Tunafanya kazi wiki, tunafanya kazi siku 5, siku 2 tunakwenda mapumziko.
Ndio.
Oscar, umesafiri safiri na kuonaga kwenye ndege ndege sana.
Kidogo kidogo kidogo.
Katika kusafiri kwako uko kwenye nchi za watu huko, labda kuna nchi specific unaikumbuka ambayo ulienda ukaona kitu cha tofauti, very interesting, kinashangaza?
Mauritania ni nchi ambayo ina design yake hivi ya kujiendesha. Kwanza iko jangwani. Kwa watu ambao wanapenda penda vyombo na nini, ile nchi vyombo vinauzwa. Si weekend hii watu wanaokwenda kwenye viti virefu vile kwenda kukaa counter pale huwezi kutoboa.
Vyombo au? Yeah.
Yaani vyombo havipatikani kabisa. Wenzetu wanapotoka usiku kama hivi weekend, unaenda kwenye kahawa tu.
Do.
Wewe.
Unatoka zako unaona sehemu imeng'ara, magorofa yametengenezwa. Ukifika mle ndani ni kahawa, kashata ndizo ambazo zinatolewa, lakini viko vi story story kwamba ukienda ndani ndani yani Kaliua ya Mauritania, kama biashara hizo bado zinaendelea yani.
Ndio.
Kwa ukishaambiwa hivyo unakaa kwa kutulia yani. Tu yani.
Unaweza ukapotea.
Watu ukapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Unaweza ukapotea.
Wenyeji wako wanabaki uko wapi, uko wapi? Roman, unasema umetembea nchi nyingi sana.
Mimi nakumbuka katika safari zangu nyingi ambazo nimefanya, ninayoikumbuka zaidi ni safari yangu ya India. Yaani kwa mara ya kwanza nakwenda kwenye ile nchi ndo nikagundua kumbe kwa wenzetu kule mambo ya mahari ni tofauti kidogo. Dowry. Huku sisi tumezoea mshenga anatoka kiumeni, anakwenda kwa wake, kwa wakwe kwenda kuna nisi
Ndio.
Kikeni.
ya kikeni. Sasa kwa wenzetu mshenga anatoka kikeni. Yaani anayetoa mahari.
Yaani kuna mtu anaweza akaenda Kaliua.
Yes.
India hapana. Hapana.
Utaki hilo.
Mimi nitaoa Marekani kwa mara nyingine tena.
Twende India, Oscar.
Hapana.
Jioni ya leo.